Tulisema kwamba ili upate kuku wakubwa kama hawa, lazima uhakikishe unapata kuku na unakuwa na uwezo wa kuwatunza hawa wawe kama hawa. Na hawa ni tokeo la kule tulipotoka. Sasa tunakusii na kuhakikisha kwamba ukifata kanuni zile ambazo tulizokuelekeza, uhakika wa kupata kuku hawa ni mkubwa sana. Na tulisema kwamba ili waweze kupata changamoto na waweze kushinda changamoto za ufugaji na maana wa kuku, lazima uhakikishe zile kanuni tulizoziongelea. Sasa hawa tayari wana miezi miwili, hawa, na changamoto zile zote tulizotoka pale zimeshatoka. Sasa ukifika hapa watahitaji chanjo ya miezi miwili miwili, sio wiki moja moja tena. Kumbe tumeona kazi iko kule. Huku ni mwendelezo wa chanjo ya kila baada ya miezi miwili. Unawapa chanjo sasa ya Newcastle, na utakuwa unawapa chanjo ya minyoo, na utakuwa unajitahidi kuwapa typhoid. Sasa hawa chanjo yake ni kidogo sana. Utakuwa unahitaji kila baada ya miezi miwili unahakikisha unawapa chanjo sasa hii ambayo tumesema. Unawapa Newcastle, unawapa minyoo na unawapa na typhoid. Na ukishawapa, ina maana hawa utahakikisha unawapa na mafua. Sasa ukishajitahidi kuwa unawapa ndani ya miezi mitatu miwili, uhakika wa banda lako kuwa unapoteza kuku wakubwa utakuwa ni mdogo sana. Hata ikija mafuriko ya maambukizi ya magonjwa, wewe hatakupata kwa sababu utakuwa tayari umeshapatia chanjo. Na tunasisitiza mfugaji wa kibiashara lazima ahakikishe kuwa ni mtu wa kinga zaidi, sio kutibu. Ukijitahidi kuwa mtu wa kinga zaidi, sio kutibu, una uhakika wa kuhakikisha kuku wao hao wamefanikiwa. Kama vile sisi tunavyosema, sisi hatuwapi changamoto kwa sababu tunahakikisha uhakika wa chanjo na kinga zaidi kuliko nini? Kuliko kutibu. Sasa wewe mfugaji wetu ambaye tunahakika kwamba kipindi hichi ni kwa ajili yako wewe, tunajitahidi kukuhakikishia kwamba ukiwa mwingi wa kinga utakuwa umeepuka kutibu, na ukiwa umeepuka kutibu utakuwa umeepuka kupata hasara katika mfugo huu wa kuku. Sasa leo tumesisitiza sana uhakika wa kutumia sana chanjo kuliko tiba. Kwenye kitabu kile ambacho mimi nimekiandika, nimeongelea chumvi na pilipili. Pilipili unaweza ukawa unawapa kila baada ya miezi miwili. Utawapaje mchanganyo wa pilipili? Nimeandika kwenye kile kitabu. Lakini nimeandika mwarobaini kila baada ya miezi miwili. Unatibu nini mwarobaini? Nimeandika tena kwenye kile tena kitabu. Lakini mwaluvera kila baada tena ya miezi miwili. Unatibu nini tena? Nimeandika tena kwenye kile kitabu. Ninaamini kwa mfugaji wa kisasa atakapopata kitabu tena hicho na kafata haya maelekezo tunayomwelekeza, tutakuwa na wafugaji wengi. Ni aibu kwa Tanzania yetu ambayo ina ardhi kubwa, lakini bado nyama tunatoa nje, mayai tunatoa nje, na vijana hawana kazi. Sasa mimi na wewe tunatakiwa tuwe chanzo cha kuwaelekeza watu waondokane na hii hali, ili tuweze kuwa na watu wengi wa kuweza kuondokana na changamoto hii ya ajira. Ajira kwa vijana. Tunahitaji watu wafuge kuku Tuwe na mbolea nyingi za kutosha, tuwe na mayai mengi ya kutosha, lakini mzunguko wa kipato zidi kuongezeka. Tunawashukuru sana. Ni kutoka katika mwandishi wako wa vitabu, lakini mkufunzi na mfugaji wa vitabu. Hivi tunaviuza shilingi 6,000, vimeshamaliza mwezi mmoja. Lakini ukiwa nje ya mkoa wa Tabora, tunakutangazia, tunaangalia gharama ya kukufikishia na maana huko. Tunakushukuru sana, asante sana. Mungu akubariki. Tunaomba kama unaona kipindi hichi ni kizuri na kinaweza kumsaidia ndugu yako, mtumie ndugu yako kipindi hichi ili tusafiri naye pamoja, tuhakikishe kabisa kwamba tunafika kule tulipokusudia. Asanteni sana, tutakutana na kipindi kingine. Mungu akubariki sana.